His Royal Captain Bucks, aka the Da Vinci of our times, na niko na the one. Mbona niangalie hivyo?
Nashinda tu hii Da Vinci of our time ndio nini?
Hujui Da Vinci ni nani? Oh my God, oh my God.
I am Empress Virginia. Hebu tuambie Da Vinci, alafu tuambie.
Kwanza tuko na nani? Tuko na DJ pia. Dj Cosine mwenyewe.
Si hata unataka kusikia huyu Da Vinci ni nani?
Amjui Da Vinci.
Alafu utuambie the feeling that has embarrassed you.
So, Da Vinci is this guy, he was an artist.
Mm.
Yes, but he also developed some medicine.
Mm.
He was a science artist.
Ni mentor wako ama?
Huyo sasa. Yeye ndio ancestors.
Ana look up to.
Yeye ndio ancestors wangu.
Ah. Iko sawa. Hebu tuambie by the way the feeling that has embarrassed
So today, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unatupata tuko na maswali kadhaa.
you.
Kabla nikueleze, najaribu kuavoid hiyo question, but I will have to answer it. But when you want to get us, you can get us pale ndani ya KUTV
Kenya kwa YouTube na kwa IG na kwa X utatupata KUTV_Kenya.
kabisa. So about this thing that embarrassed me,
This feeling.
this feeling. So mina woke up one day feeling hungry like a lion.
Uh-huh.
You know what? Hey! Alafu ikakuwa the previous day nimebuy toaster. Unajua toaster ile ya bread. Ai bana, kitu maridadi. Alafu hiyo siku yenye nilibuy toaster nilikuwa na wageni.
Mm.
Sema wageni.
Wageni.
Alikuwa mmoja tu.
Eh.
Alafu alikuwa amekuja na rafiki yake, so rafiki yake of course alilala kwa kiti. So that's another story. So
Eh.
pale kwa toaster nimeenda nimechukua, mimi najua toaster.
Eh. Mm.
Nimechukua toaster nimeweka kwa stima. Nya! Nimepaka mkate Blue Band vizuri. Nimesema I will never eat raw, hiyo mnakulanga raw bread by the way. I will never eat raw bread again.
Eh, tutusi tu. Eh.
Eh?
Eh.
Nikaweka mkate ndani ya toaster.
Eh.
Alafu nikafinya ile kitu. Nya!
Eh.
Nikangoja kitu ikui moto, kitu iwaki. Nikasema bas, mimi walinikon. Kisha wewe unasema kuma, unajua hapo?
Pale Luthuli.
Eh?
Eh.
Pale sasa bana, nikasema nikaleta drama hapo. Eh?
Mm.
Nikachukua glass kwanza nikapasua kwa ukuta pa. Ai, demu yangu akaamka akaniuliza ni nini? Nikamwambia bana 13,000 nimekuliwa hapa. Huyu jamaa amepita na 13,000. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia bana venye kumeenda. Mkate, na unajua mkate ni ndogo.
This is not going to end well.
Mkate ni ndogo.
Uh-huh.
So mkate iliingia mpaka kwa toaster. Najaribu hivi kuidunga na waya sasa juu niko njaa.
Uh-huh.
Eh? Kidogo kidogo nikachukua simu, nikachukua risiti nikapiga simu pale mahali kwa ule msee.
Mm. Mm.
Unanye asubuhi nikapata hata bado yeye ndiye hajaamka. Anaongea na nikamgombanisha hapo, nikamwambia hii kitu yenu ni fake nini nini. Nikamwambia bana hii kitu I'm going to the police.
You're fraud.
Very.
Uh.
Na nikamwambia bana mfunge hiyo biashara.
Uh-huh, uh-huh.
Akaniuliza umewafanya nini? Nikamwambia nimechukua mkate nikapaka Blue Band, nikaweka kwa socket.
Mm.
Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko hapa jikoni, kwani unaniuliza niko wapi na ni kwangu?
Uh-huh.
Karibu nimwambie mambo ya kidole na sisemi ni gani.
Eh.
Alafu akaniuliza uliwasha stima
Pale kwa socket.
kwa socket?
You mean pale kwa socket?
Eh.
You want me na ukomesha socket?
Nikaangalia socket, nikaangalia simu, nikamwambia pole, hata sio mimi nilinunua.
Uliangalia demu yako pia.
Eh?
Juu pia yeye unataka kuniambia kuona hii socket haijawashwa.
Sasa unajua yeye alipata tu nimeshamaliza kugombana, amepata glass imepasuka.
You embarrassed yourself. Alikuacha bado mko na juu.
Usikii shida ni nilizima, ule msee akanipigia simu, bado ananipigianga mpaka saa hizi. Sichukui simu.
Kuuliza kama inafanya kazi. Hey, hey guys, but at the same time acha niwaambie. Emotions ndo zina destroy nations.
That is true.
Yeah, hao watu wenye wana command bana hiyo bomb ikalipuliwe mahali, it is someone somewhere with an emotion.
That is true.
Yani angekaa tu chini hata mtu amsikilize, angefanya hivyo.
That is true. Now sometimes emotions are also manipulated.
Somebody can manipulate you to act emotionally on a particular way. Ukisikia nimesema a particular word. Ukisikia tu huyo jamaa amesema word inaisha na matit. DJ nani amekata hiyo nilikuwa naenda kusema.
Mapigano.
Unainuka, unapatwa na huko ndani kunaanza kunyesha na radi. Moto. Ukisikia tu, ukiona tu ule msee amefanya tu kitu fulani. I think this, sijui mtani correct, but I think wasichana naonanga mko hivyo. Sijui nani aliwa tune in a particular way. Ati ukiona nina chat na mtu, una act in a particular way.
Naleta shida.
Show, shida ama show? You huleta show by the way.
Show. Majirani lazima wajue amecheat. Unajua hiyo ndio at the same time tu bado ina destroy families.
Ai!
Mtu yeye amekosea tu kidogo bana, guy.
Ai!
Vitu unamwambia tunashangaa ni glass tu amevunja, uko sure hiyo ni glass tu amevunja, unakwambia uliona.
Lakini watoto pia wana overreact. Wacha tuseme. We are talking about emotions. We have to be very, very watoto pia wana overreact.
Hivyo ndio unamfunza kureact, ata grow hivyo pia yeye.
Ushaenda coast wewe?
Kakitu kadogo pia yeye atakuwa na behave hivyo.
Ngoja, ushaienda coast? Ah, bado, pole.
But
Lakini najua umepatana na wa coast hapa university. Let me tell you, ukipatana na mkosti, umtusi tu kichwa kubwa, aanze kukurudishia hivi, enda nyumbani, go home, don't, because zile matusi yenye mzazi alimfunza. We, hiyo kuna sijui nini, tit, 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 tit.
Ni copy and paste, copy and paste.
Yani kila kitu edited. Mtu mkosti hata tukimleta kwa hii show. This show will be full of edits from beginning to the end. Juu vitu mzazi alimfunza kuto react to tit.
Mati. Sasa ndio hiyo, ndio hiyo.
Mzazi mwenyewe anakuita tit ya baba yako. Nani mama yako anakuita hivyo?
Imagine, and it's not funny. Parents wanafaa kuangalia venye wanaongelesha watoto wao.
Na mbona unakuwa emotional?
Muangalie venye mnaongelesha watoto wenyu. Unajua, by the way, unaona watu wenye wanaitangwa introverts. Hakuna kitu ka introvert. Everyone wants to be around people. We are built to be social. Huyu mtu bas, huyu ni venye akiwa mtoi hakuwa anaachwa ajiexpress.
Everyone want to express themselves.
Yaani we tu ni kaa hapo, soma, fanya nini, we ni kukontroliwa ka remote.
Z, but let me tell you, and I think this is my point. Get. Wazazi walikuwa wanafanya hivyo intentionally, ndio wewe ujibiane na yeye. Ukijibiana na yeye,
Kule bofi.
Z, utajua kujibiana. So there is this short guy, he's a dwarf. Sijui ushaisikia story yake, but ni kajamaa ka short hivi. So akalisemanga ati juu babake alikuwa anajua akienda bullied, huyu ni dwarf. Si unajua dwarf, ukizaa dwarf lazima utajua ni dwarf. So huyu atakuwa bullied automatically. Sasa baba yake akaanza kumbully akiwa mdogo. Babake akaanza kumuita you dwarf. Yeye pia sasa anarudishana na baba yake.
Ndo azoe.
Hey, akienda shule ulikuwa unamuita dwarf. My friend anakuita tall, tit, tit, mpaka wewe ndio unaenda kumsema kwa mwalimu. Wewe ndio
Wewe ulianza uchokozi.
ulianza uchokozi, lakini wewe ndio unaenda kusemana.
So you are saying kuna watu wanatumia emotions kujidefend.
That is true. Emotions is a defender. Sasa you are getting the point. Yes, let me tell you the reason why right now there are more women in the job field than men is not because they lift the skirt. It's because they know how to defend themselves with emotions.
Hey. Preach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wadada, tukikutana mtatoa sadaka.
Washaanza kutuma. Hebu endelea.
DJ,
Yeah, man.
do you think that wase wanatumia emotions ku drive relationships, to manipulate others? Are people using emotions to manipulate others in relationships?
Kitu ya kwanza ukikosa kutumia emotion, hutaweza kuattract.
Ai! Ehe. Hapo kwa manipulation, hapo ndio nataka kusikia. Hapo ndio kuna point.
Ni ukweli, relationship bila emotions, watu wanatumia emotions kumanipulate people even into staying in those relationships.
Ehe. Ehe. Walai.
Ako tu hapo, ukiniwacha unajua nakuanga na depression.
Ukiniwacha nitalia nikufe.
Sasa
Acha tusikwambie usikufe.
Lazima uweke chocha.
Eh?
Lazima uongeze chocha.
Walai.
Eh.
Kachumvi na kasukari pale.
Eh.
So na wase wana manipulate. Unajua mimi sijui hizi vitu ndio nawauliza. Wase wana manipulatiana kwa relationship.
Si ndio? Hivyo venye tu nimekuambia, venye anakuambia ukiniacha nitalia.
Ndio unatumia
Hiyo ni kukumanipulate usiende.
hiyo line unaitumianga.
Anatumia emotion.
Hiyo line unaitumianga.
Mi situmiange, I don't manipulate people. Watu ni watu wazima. Watu ni wazima. People will make their own decisions. Don't manipulate them.
Serious. Wow. We. So, mimi, what I wanted to tell you is that you should be very, very emotionally aware. Hiyo ndio inaitwa emotional awareness. Kwa sababu when you are dealing with people, kuna a degree, kuna a chance that they are manipulating you emotionally. If you are not, you are the one that is manipulating others.
Na nimeanza kuona ni kaa Bucks anafanyanga hivyo. Walai, DJ, turudi kwa hebu tuambie.
Inaweza kuwa unajua ile kitu anafanya, anajaribu kutafuta sasa ile njia, labda kuna njia amejaribu kuipitia lakini haingiani. Sasa anajaribu kutafuta ujanja kutoka kwetu.
We.
Bucks.
Ngoja, kwani nishai ngoja, tunakuwa relationship ne?
Relationship inaweza kuwa friend friend relationship.
Eh.
Oh! Mimi nilikuwa naongelea ile relationship
Yes.
Tena saa hii kila mtu ni kasi.
Yeah.
By the way, si ni
Eh.
Hi, guys.
Si ni makuza.
kwanza alafu maras ni my brothers.
Hi, brother.
Hi cousin. Yeah man.
DJ, hebu tuambie nani anakoma hapo before turudi kukafunga. Ni lazima tumalize na style.
Yes, but in the meantime, mpenzi msikilizaji, DJ anapotuandalia muziki, in the meantime, mpenzi msikilizaji, tuambie hapa chini, what is that one thing that hiyo.
Tu.